Moja, tuinue mikono yetu
Let us for a minute raise up our hands
tukiwa tumetulia, tuinue tu mikono yetu.
as we just remain silent before Him.
Haleluya, nakupenda Yesu. Naomba uchukue Biblia yako tusome mstari wetu wa leo.
You may take your Bible and then we will read our scripture for today.
Chukua Biblia yako tusome mstari wetu wa leo.
Take your Bible and let's read our scripture for today.
Naomba watu wa PowerPoint mwasaidie wageni wetu kuweka kwa Kiingereza, kwa sababu sisi wengi tuna Biblia zetu za Kiswahili tunaweza tukasoma. Kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa 14.
The book of Esther, chapter 4, verse 14.
Kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa 14.
The book of Esther, chapter 4, verse 14.
Ndio andiko letu la leo.
This is our scripture for today.
Basi ili tuweze kusoma wote, naomba useme nyuma yangu, sema: kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Mstari wetu wa msisitizo ni sehemu hii, naomba useme kwa nguvu sana.
Emphasis is the last part of this verse.
Sema, walakini ni nani ajuae? Inua sauti, walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Ndugu zangu, wakati una nguvu.
Brethren, time has power.
Nataka nikuambie, wakati una nguvu.
Time has power.
Una uwezo wa kuleta mabadiliko ya pekee.
Has the ability to bring unique transformation.
Ni muhimu uelewe wakati kama kusudi la kiungu
It is important to understand time as the godly purpose.
na kuona kwamba kila fursa inaachilia mazingira ya kukua na kuunganishwa na umilele.
And to see that every opportunity releases the opportunity for you to grow and release the divine purpose.
Wakati ni zawadi isiyojirudia.
Time is a gift that does not reoccur.
Kuna wengine leo tumefikisha miaka 40.
Some of us today, you are 40 years.
Kesho haitakuwa hivyo.
Tomorrow it won't be the same.
Wakati ni zawadi isiyojirudia.
Time is a gift that does not repeat itself.
Mchana wa leo tunapomwabudu Mungu, na mwezi huu mzima ambapo kanisa umeweka msisitizo wa kumsifu na kumwabudu Mungu,
This afternoon, as we worship our God, and the entire month that the church has put an emphasis in worshiping God,
nataka uone wakati ulioamriwa.
I want you to see the appointed time.
Usione programu ya kanisa.
Do not see the program of the church,
Jamani, uone wakati ulioamriwa,
but see the appointed time,
na wewe umpe Mungu sifa zote.
and that you may give God all the praises, and that you may pour out your heart, and that you may release yourself, for this is the time.
Umimine moyo wako, uachilie mwili wako, kwa sababu huu ndio wakati. Wanaonielewa wampe Mungu sifa zinazomstahili.
Hallelujah. Praise to God.
Nasema tumpe Bwana Mungu sifa zinazomstahili.
God is worthy, give him praise.
Ukiwa unaketi,
As you will be sitting,
mwambie jirani yako, wakati kama huu,
tell your neighbor, such a time as this.
wakati kama huu.
Such a time as this.
Na huo ndio ujumbe wangu asubuhi hii ya leo,
And this is my message this morning.
wakati kama huu.
Such a time as this.
Mungu ana makusudi na kila mmoja wetu.
God has a purpose for each one of us.
Kila mmoja ambaye aliyeko hapa, Mungu ana makusudi na wewe.
Everyone who is here, God has a purpose for you.
Haujaingia hapa kwa bahati mbaya.
You have not gotten here by accident.
Mungu ana makusudi na maisha yako.
God has a purpose for your life.
Nasema kama ninavyosema kila wakati, wewe sio ajali.
As I always say, you are not an accident.
Hata kama umjui baba, umjui mama, lakini wewe sio ajali.
Even if you don't know your father, you don't know your mom, but you are not an accident.
Wewe ni mpango wa Mungu.
You are the purpose of God.
Weka mkono moyoni mwako mwenyewe, sema mimi ni mpango wa Mungu.
Declare for yourself, I am a plan of God.
Mimi na wewe kuwepo
You and me being here
ni ishara ya kusudi la kimungu.
is a sign for the purpose of God.
Hali na mazingira ulionayo hata sasa
Situation and the surrounding that you have until now
yanaweza kuonekana sio kitu unachokifurahia,
may seem that you are not enjoying it,
lakini nataka kuambia hali hiyo haimshangazi Mungu.
but I want to tell you that situation does not surprise God.
Mungu wako anatawala majira yote.
God, your God, reigns in all environments.
Watu wa imani waseme amina.
Amen.
Wakati wako wa uhitaji,
Your time of want and need,
hata ukiwa na tatizo,
even when you are in trouble,
hiyo ni fursa ya pekee ya Mungu kujidhihirisha.
that is a great opportunity for God to reveal himself.
Ni dhahiri kabisa kwamba katika maisha yetu tunakutana na mambo mbalimbali.
It is true that in our lives we meet various things.
Tunakuta hofu na mateso
We meet persecution and fear
tunapopambana kutimiza makusudi aliyoweka Mungu maishani mwetu.
as we strive to fulfill the purpose of God for our lives.
Lakini nataka kuambia Mungu tunayemwabudu,
But I want to tell you the God that we worship,
kama anawatamaa anazama ndege wa porini wale shomoro,
God who is able to look at the you.
sema amina katika jina la Bwana.
Amen.
Hauko peke yako, anakuangalia, anafanya kazi usiyoiona.
You are not alone. He's watching you. He does the work that you do not see.
Mimi nakutia moyo wewe, sukuma mbele.
I want to encourage you, push forward.
Sio kama ile inayosemwa na mwingine, lakini hii ni ya kiroho, sukuma mbele.
I want to tell you spiritually, push forward.
Ushuhuda wako unakuja.
Your testimony is coming.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Haleluya. Ni vizuri sisi kama Wakristo kujifunza
Hallelujah. It is good we as Christians to learn and to understand that
na kufahamu ya kwamba sehemu ya nyakati zetu zingine tusizozipenda
some of our times and seasons that we do not like at all
zimeruhusiwa kiungu ili kuachilia safari ya kimiujiza.
have been divinely allowed to meet us in order to allow us to walk in a journey of miracles.
Nirudie, sehemu nyingine ya maisha yetu ambayo hatuifurahii,
I want to repeat. Some of the parts of our lives that we do not enjoy, we do not like it.
tusiyoipenda, wakati mwingine imeruhusiwa kiungu
Sometimes it has been divinely allowed
ili iachilie safari ya kimiujiza.
so that it may allow a journey of miracles.
Wangapi wanakubaliana tunamtumikia Mungu mtenda miujiza?
How many do you know that we serve a miracle serving God?
Kwa hiyo Mungu anapokualika kuwepo katika mpango wake
So, when God allows you, invites you to get into his plan
kupitia safari ya maisha yako,
through the journey of your life,
ni fursa ya yeye kuimarisha imani yako.
it is an opportunity for him to strengthen your faith.
Hapo ni mahali pazuri pa kusema amina.
Amen.
Ni fursa ya wewe kuimarishwa imani yako.
It is an opportunity for your faith to be strengthened.
Na nikwambie, yale matokeo
And let me tell you, the outcome
ya kuimarika kwa imani yako
of the strength of your faith
hayatakuwa faida yako peke yake,
will not just be a benefit to you,
lakini pia yatazungumza na vizazi,
but they will speak to generations.
kwa maana tunamtumikia Mungu wa vizazi.
For we serve a generational God.
Watu wa Calvary waseme amina.
Amen.
Ndio maana walivyovuka bahari ya Shamu,
That is why when they crossed the Red Sea, in the middle of the sea,
pale katikati ya bahari akawaambia, chukueni mawe 12
he told them, pick 12 stones.
sio sanamu ya kuabudu.
It's not an idol to worship.
Lakini watoto wenu wakiwauliza kwa habari ya safari yenu na Bwana,
But when your children ask you about your journey with God,
mtawaonyesha hayo mawe,
you will show them these stones.
mtawaambia haya hayakuchukuliwa juu ya mlima,
You will tell them these are not from a mountain.
yametoka ndani ya bahari.
They are from the sea.
Bwana alitengeneza njia kwenye bahari
The Lord made a way in the sea.
na sisi tumepita, tuko hapa.
And we have crossed and we are here.
Nasema na Mungu atafanya hivyo katika maisha na familia za watu wa Calvary.
God will do the same to you.
Wanaomwamini Bwana wamshangilie na kumpa utukufu mwingi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Unakumbuka
You remember
hali ya utasa wa Sara na Abraham
the barrenness of Sarah and Abraham.
iliwapelekea kupita kwenye shule ya Mungu ya imani.
It made them pass through a school of faith of God.
Lakini sikiliza, matokeo yake
But the outcome,
yalikuwa ni kuzaliwa kwa taifa tunaloliona mpaka leo.
it is the birth of a nation which we know until today.
Yaani haikuwa furaha tu ya Sara na Abraham,
It was not just a joy for Sarah and Abraham,
lakini yale matokeo yamegusa vizazi na vizazi na vizazi.
but the outcome has touched generations and generations.
Mateso ya Musa
The persecution of Moses,
alipokimbilia jangwani akiwa kwa miaka 40
when he ran to the desert for 40 years,
yalimfanya ajihisi kama mtu asiye na nguvu tena,
he felt like a person who is not strong anymore.
kwa sababu alikaa katika kasri la Farao kwa muda mrefu.
For he had stayed at the castle, at the White House of Pharaoh for a long time.
Lakini alipoitikia wito wa Mungu,
But when he responded to the call of God,
matokeo yake hayakuwa ya kupona kwa Musa peke yake.
the outcome was not only for Moses himself,
Matokeo yalikuwa ni uponyaji na wokovu wa taifa zima.
but the outcome was the healing of the entire nation.
Unakumbuka hali aliyokuipitia Hana
You remember the situation that Hannah went through,
akizungukwa na mtesi wake aliyeitwa Penina.
surrounded by her persecutor Peninnah.
Ilionekana kama ni kitu kisichovumilika,
It was a situation which was like unbearable.
kwa sababu Biblia inasema ni kama alikuwa anambeza kila wakati.
The Bible says it was like every day she was being tormented.
Lakini muujiza ulipozaliwa,
But when the miracle was born,
baraka ilikuwa sio ya Hana peke yake, ilikuwa ni ya taifa zima.
the blessing was not for Hannah herself, but for the entire nation.
Semeni amina, watu wa Bwana.
Amen.
Maana Samueli alikuja na majibu kama mwamuzi,
For Samuel came with answers. He was a judge.
alikuja na majibu kama nabii,
He came as an answer as a prophet.
alikuja na majibu kama kuhani.
He came as an answer as a priest.
Na mimi nasema katika jina la Bwana,
And I'm saying this in the name of the Lord.
nani ajuae?
Who knows?
Nani ajuae?
Who knows?
Nasema nani ajuae?
I'm saying, who knows?
Kwa wewe kuwepo mpaka leo
For you to be alive to today
na wokovu aliokupa Bwana, kwa wewe kuingia katika nyumba hii ya Bwana,
and the salvation that God has given you, and for you to get into the house of God,
yamkini Mungu akafanya kitu
God might do something to do salvation and a great joy, not only for you, for the entire clan.
cha kuleta ukombozi na furaha ya ajabu, sio kwako tu, nasema kwa ukoo mzima wa kwenu. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Kitabu cha Esther
The book of Esther,
kinaonyesha jinsi Mungu alivyoingilia kuokoa Wayahudi
it shows how God intervened to secure or to save the Israelites
na kuwaleta mahali pa sherehe ya wokovu wa Yehova,
and to bring them into a place of celebration of Jehovah, salvation from Jehovah.
kuwaleta mahali panaitwa Purimu.
To bring them into a time or a place called Purim.
Ni sehemu au ni wakati wa sherehe ya Yehova.
A time or a place of celebrating salvation of Jehovah.
Na mimi nakwambia nyakati ngumu hazitadumu, mtoto wa Bwana.
I want to tell you, tough times will not last.
Bwana anakuandalia Purimu yako.
God is preparing for you your Purim.
Nasema Bwana anakuandalia Purimu yako.
God is preparing for you a Purim.
Atakuleta mahali pa wokovu.
He will bring you A place of salvation.
Waandishi wengi wa Biblia wanaamini
Many writers of the Bible believe
yale mazingira ya Wayahudi wakati wa Esther, Mungu aliyaruhusu kwa makusudi
the situation of Jews during the time of Esther, God allowed it
ili adhihirishe uweza wake na ukuu wake ambao hauneneki kwa maneno yakatosha.
so that he may show his power, his ability, which cannot be proclaimed by words.
Mungu alimtumia Esther
God used Esther
kupitia mjombe wake Mordekai,
through the uncle Mordecai,
na Esther akawa malkia
and Esther became the queen
katika ufalme usiomtambua Mungu wa Israeli.
in a kingdom which did not know God of Israel.
Na ndio maana na mimi nakutia moyo katika jina la Bwana,
That's why I'm encouraging you in the name of the Lord.
usiogope kuchukua nafasi mlango ukifunguka.
Do not be afraid to take your position when the door opens.
Hata kama taifa halimjui Bwana,
Even if the nation does not know God.
kwa wewe kuwepo hapo ndani, oh glory, kuna mabadiliko ya ajabu yatakwenda kutokea,
For you to be in their midst, things will happen, will change.
kwa sababu Mungu atakutumia.
For God will use you.
Na Esther alipoinuliwa
And when Esther was lifted
kwenye nafasi ya kifalme,
in a position of royal,
mjomba wake Mordekai alitaka Esther afahamu
Uncle Mordecai wanted Esther to recognize
uteuzi wa kimungu unahusisha majukumu ya vizazi.
the election of God concerns the responsibility of generations.
Naomba ukumbuke, uteuzi wa kimungu unahusisha majukumu ya vizazi.
Godly appointment is connected with generational impact.
Mungu anapokuinua kwenye nafasi fulani, mtoto wa Bwana,
When God raises you up into a certain position, whether it is in your profession, or maybe education, or maybe governmental position, any national responsibility,
iwe ni kazi, iwe ni elimu kubwa, iwe nafasi ya kiserikali, iwe majukumu ya kitaifa, Mungu anapokuinua kwenye sehemu hiyo,
as God lifts you up to that position,
jambo hilo linahusisha majukumu ya vizazi.
that position affects the generations.
Kwa wewe kuwepo pale, Mungu hatanyamazishwa,
For you being there, God will never, will never be silenced.
lakini Mungu wako ataendelea kutajwa
But your God will continue to be proclaimed.
na kizazi hiki na kizazi kijacho na kizazi kijacho na kizazi kijacho.
And this generation, and the coming generation, and the coming generation, and the coming generation.
Na wanaompenda Bwana waseme amina.
Amen.
Wakati kanisa ni dogo,
When the church is small,
kukiwa hakuna watu waliojulikana,
when there were no people who were known, God saved the people.
Bwana aliwaokoa watu ambao wengine walikuwa tuna uwezo kidogo,
And those people, some of them were really capable in a very low way.
wengine walikuwa serikalini.
Others were in the government.
Nakumbuka mzee mmoja ambaye alioa dada ambaye tulikuwa tunaishi naye nyumbani, alikuwa anaitwa Yobu Fute.
I remember a certain man called Job Fute who married a girl we were staying with her at our home.
Yule baba alitumia nafasi yake
That man used his position where God had placed him.
pale mahali ambapo Mungu alimuweka. Kila mahali alipokwenda
Wherever he went,
kanisa lilijengwa.
he built a church.
Kila mahali alipokwenda kanisa lilijengwa.
Wherever he went, a church was built.
Nimekuja kukuambia wewe sio mtalii duniani.
I've come to tell you, you are not a tourist in this world.
Bwana amekuweka kwa makusudi yake.
God has put you here for a purpose.
Bwana ana mpango na nafasi hiyo.
God has a purpose for that position.
Inazungumza kwa habari ya vizazi.
It speaks about generations.
Na ndio hapo Mordekai anamwambia Esther,
And that's where Mordecai is telling Esther,
walakini ni nani ajuae?
for who knows?
Mwambie jirani yako, walakini ni nani ajuae?
For who knows?
Ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Who knows that you have come into royal position for such a time as this?
Jambo hili linasema nini na mimi na wewe?
What does this speak to you and to me?
Andika mambo haya, yatakusaidia.
Write these things and they will help you.
Nafasi ulionayo
The position that you have,
ni kusudi la kiungu.
it is for godly purpose.
Nafasi yoyote ulionayo,
Any position that you have,
mahali popote,
Anywhere,
ulipo na utakapokuwa,
wherever you are now and where you will be,
ni kusudi la kimungu.
it is a divine purpose.
Watoto wa Mungu hatuna oops, nimeangukia hapa, imetokea nikawa hivi, naomba chupa ya maji, imekuwa nikawa hivi. No, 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 no.
We don't have a bad luck.
Kabisa mchungaji, hatuna ile imetokea.
It has just happened. I did not.
Hapana. Nafasi yoyote, mgeukie mwenzako, mhubirie, mnyoshie kidole, mwambie nafasi yoyote. Mwambie tu hivyo, mwambie nafasi yoyote.
Whatever position that you have, whatever position you have,
Nafasi yoyote ulionayo ni kusudi la kimungu.
it is for the purpose of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mpigie Bwana makofi na umshukuru ukijua ya kwamba Bwana anakuweka. Mshangilie zaidi Mwokozi. Bwana anakuweka kwa kusudi na mfano na mazingira ambayo yaone mazingira yako kama kusudi la kiungu.
See your environment as godly purpose.
Mimi huwa ninasema
I normally say
ni mtego wa kimbingu.
it's like a divine setup.
Setup. Yaani kabisa watu wanaweza kukusukuma,
People may push you.
wakakusukuma sana, au wanaweza kufanyia vibaya sana.
They might push you hard. Or they may do to you bad things.
Wewe usiangalie hayo.
Don't look at that situation.
Sema hivi, Mungu huku kusukumwa, naamini kuna mpango wako huku ndani huku.
Just say, God, I know there is a purpose in this being pushed.
Sema amina kwa Bwana Yesu.
Amen.
Mwambie Mungu huku kusukumwa sana huku,
This being pushed so much, there must be your purpose.
kuna kusudi lako. Kwa sababu nasema nafasi yoyote sio kitu cha furaha tu, hata mazingira magumu
Even in situations which are not good,
ni mpango, kuna kitu cha kimungu.
there is godly purpose.
Yaani kuna tafsiri zaidi ya unayoiona.
There is an interpretation beyond what is visible.
Ngoja nikupe mfano rahisi kabisa.
Let me give you an example.
Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 50
In the book of Genesis chapter 50,
tunasoma habari ya Yusufu.
we read about Joseph.
Piga kelele, sema Yusufu.
Joseph.
Mgeuke jirani yako mwambie Yusufu.
Joseph.
Tunasoma habari ya Yusufu
We read about Joseph,
mwana wa Yakobo.
the son of Jacob.
Biblia inasema baba yake alimpenda,
And the Bible says his father loved him,
lakini ndugu zake wakamchukia.
but his brothers, they hated him.
Wakamchukia.
They hated him.
Na wakati mwingine nafikiri hata na yeye mwenyewe aliruhusu, kwa sababu alisema mambo mengine kabla ya wakati.
Maybe he allowed because he spoke things not yet in time.
Lakini ulikuwa ni mtego wa kiungu.
But that was a divine setup.
Baadaye wakaamua kumweka kwenye shimo.
Later they put him in a pit.
Baadaye wakamuuza kwa Wamidiani.
Later on they sold him to the Midianites.
Wakajua habari ya Yusufu imeisha.
And they knew concerning Joseph, it's finished.
Njaa ikatokea katika nchi waliokuweko Yakobo na wanaye.
And famine occurred where Jacob was with his children.
Na Biblia inasema wakaenda kutafuta chakula wakaangukia Misri.
And the Bible says they went to search for food and they went to Egypt.
Wakifika Misri
When they went to Egypt,
wanakuta ndugu yao Yusufu ndio mkuu wa nchi.
here they find their younger brother is the head of the country.
Piga kelele, sema haleluya.
Hallelujah.
Wanamkuta ndio mkuu wa nchi,
They found he is the top person.
lakini ndio mgawa chakula mkuu.
And he is the distributor of the food.
Yusufu anapowatambua ndugu zake,
And when Joseph recognizes his brothers,
kulikuwa kuna contrast, kulikuwa kuna hali ambazo hazifanani. Wao wana hali nyingine na yeye ana hali nyingine.
and there was a very big difference between how Joseph felt and how the brothers felt.
Wao wana hofu kwa sababu walimfanyia vibaya.
The brothers are fearful because of the evil they did to him.
Yusufu ana huruma kwa sababu amewaona ndugu zake.
And Joseph is very compassionate. He has seen his brothers.
Anawaambia maneno haya.
And he's telling them these words.
Mstari wa 20 wa Mwanzo wa 50.
Verse 20, chapter 50 of Genesis.
Anasema, nanyi kweli mnikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoka taifa kubwa kama ilivyo leo.
Yes, indeed, you purposed the evil, but God purposed the good, so that a great nation might be saved as it is today.
Watoto wa Mungu semeni haleluya.
Hallelujah.
Yusufu anawaambia ndugu zake, nyie mlikusudia mabaya,
Joseph is telling his brothers, you intended evil.
lakini ule ulikuwa ni mtego wa kiroho.
But that was a divine setup.
Yale mabaya mlioyakusudia
The evil that you intended,
yamenifanya nikaja Misri,
they have made me to come to Egypt.
nikawa mkuu wa nchi, nikawa ndio mgawa chakula.
And now I'm the top person. And I'm the one giving food.
Yaani anawaambia msingefanya hivyo nisingekuwa hapa.
He's telling them, if you had not done such, I wouldn't have been here.
Anasema Mungu aliyakusudia kuwa mema,
He said God intended it for good.
ili utokee wakati kama huu wa kuokolewa na niwapeni chakula sasa.
So that there is a time for this to save people and to give you food.
Watoto wa Mungu sio watu wa visasi.
Children of God are not people of revenge.
Biblia inasema kisasi ni cha Bwana, si chako.
Revenge is for the Lord, it's not for you.
Nataka kuambia Mungu anafanya kazi usiyoiona.
I want to tell you, God is working the way you cannot see.
Na ninakuomba hata siku moja usimsaidie Mungu kufanya.
And I want to encourage you, do not help God.
Wacha afanye kama anavyotaka.
Let him do, let him work as he wants.
Hata kitendo kiovu kabisa
Even in the worst situation,
kinaweza kugeuzwa na Mungu kuwa jambo la utukufu la kumtukuza Bwana.
God can change it to bring something to glorify God.
Wanaomwamini Yesu waseme amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa hiyo wakati kama huu,
Therefore, for such a time as this, tell your neighbor, for such a time like this,
mwambie jirani yako, wakati kama huu, Mungu anataka uone wakati uliobeba kusudi na sio magumu ya mazingira yako.
God wants you to see a time which is carrying the purpose and not the pain of the situation.
Kwa nini?
Why?
Nafasi na hali yako ya sasa imeruhusiwa na Mungu.
The position you are and the situation you have, God has allowed it.
Mgeuke jirani yako, mtolee macho ya Jumapili, mwambie imeruhusiwa mwanangu hiyo.
Turn to your neighbor, tell him it has been allowed.
Nafasi na hali ulionayo sasa imeruhusiwa na Mungu.
The position, the situation you are passing through has been allowed by God.
Na ndio sababu, kwa sababu Mungu yuko na wewe,
And that's why, because God is with you,
unaweza hata kuhatarisha maisha yako katika kumwamini Mungu kwa ajili ya mazingira hayo,
you can even dare to risk your life just to believe God in that situation.
na hata kujaribu kufanya jambo fulani.
Even to try to do something.
Kwa nini?
Why?
Hauko peke yako.
You are not alone.
Mwambie jirani yako, hauko peke yako.
Tell your neighbor, you are not alone.
Hauko peke yako.
You are not alone.
Unakumbuka Esther alipoelewa hilo, akasema nitaingia hata kinyume cha sheria kwa mfalme.
You remember Esther? When she understood this, she said, now I will get to see the king even against the law.
Kama na watu wananielewa waseme amina.
Amen.
Akasema hata kinyume cha sheria nitaingia,
She said, even against the law, I will enter.
lakini nikufundishe jambo.
But let me teach you something.
Mbingu zikiwa na wewe,
When the heavens are backing you,
sheria inabadilika.
the law changes.
Mwambie jirani yako, mbingu zikiwa na wewe, sheria inabadilika.
When the heavens are backing you, the law changes.
Kwa sababu unajua mbingu zina sheria,
You know, heavens have got the law,
na sheria ya Mungu ndio inayotawala.
and the law of God reigns.
Semeni amina watu wa Mungu.
Amen.
Mbingu zikiwa na wewe, sheria inabadilika.
When the heavens are with you, the law will change.
Na ndio maana Esther alipotokeza,
That's why when Esther appeared,
anaenda kwa mfalme kinyume na utaratibu.
she is going to the king against the order.
Sheria ya Uajemi ikaenda chini, sheria ya Mungu wa Israeli ikapanda juu.
The law of Persia went down and godly law rose up.
Nataka kuwaona watu wa imani hapa ambao wanajua wakimwamini Mungu
I want to see people of faith. They be
wanaweza kuingia pasipoingilika, wanaweza kufanya yasiyofanywa, wanaweza kusema yasiyosemwa, kwa sababu wanajua Mungu yuko pamoja nao.
They can get into a place. They can do things they can speak amazing For they know God is with them.
Sheria ya Mungu inatawala.
The law of God reigns.
Kwa hiyo ukweli ni huu, Esther hakuvunja sheria,
And this is the truth. Esther Did not break the law.
Ila sheria kubwa ilikuja ikafanya sheria ndogo iiname.
But the greater law came and the lower law bowed down.
Namuona Bwana akikupa mamlaka.
I see God giving you authority.
Nasema namuona Bwana akikupa neema.
I see God giving you grace.
Nasema namuona Bwana akikufungulia mlango.
I see God opening the door.
Utapita mahali ambapo wengine wakipita, mwanangu, ni issue.
You will pass through a place others cannot.
Lakini wewe utapita.
But you will pass through.
Wanakuona upande hapo wanasema umepita wapi?
They will ask you, how did you reach here?
Unaambia hata na mimi sijui, nimefika tu.
You will tell them, I don't know, but I'm here.
Piga kelele, sema amina. Sema tena amina.
Amen. Amen.
Mungu mara zote
Always God.
huwaweka watu wake mahali pa kutimiza mpango wake mkamilifu.
He puts his people in a place where they can fulfill his plan.
Nataka uone jambo hili.
I want you to say this.
Hapo ulipo Bwana amekuweka
Where you are, God has placed you there
kutimiza mpango mkubwa wa Mungu.
to fulfill God's greater plan.
Weka mkono moyoni mwako.
Put your hand on your heart.
Sema, hapa nilipo Bwana ameniweka
Say, God has put me here
kutimiza mpango wake mkuu.
to fulfill his greater plan.
Kabisa. Kabisa. Kuna sababu kwa nini Mungu amekuweka mahali ulipo leo.
There is a reason why God has positioned you where you are today.
Kuna sababu kwa nini Mungu amekupa kazi aliyokupa.
There is a reason why God has given you the job that you have today.
Kuna sababu kwa nini Mungu amekupa uchumi, amekupa uwezo mkubwa.
There is a reason why God has given you wealth.
Kwa nini Mungu? Kuna sababu Mungu, kuna sababu kwa nini amekupa elimu zaidi.
Why? Why God has granted you more education, higher education.
Kuna sababu kwa nini Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi ya serikali.
There is a reason why God has put you in the government offices.
Kuna picha kubwa zaidi ya unavyoona.
There is a bigger picture than what you see.
Na ndio Mordekai alimsaidia Esther.
And that's how Mordecai helped Esther.
Akamwambia, ukifika hapo mwanangu usifurahie mapochopocho tu.
Don't just rejoice of the things.
Kuna sababu kwa nini umewekwa hapo.
There is a greater reason why you are there.
Kwa wewe kuwepo hapo, taka kujua kusudi la Bwana.
For you being there, seek to know the purpose of God.
Jambo la kuzingatia hapo sio nafasi, lakini ni kusudi.
What to observe is not the position, but to know the purpose.
Kusudi ni nini?
What is the purpose of God?
Watu wana nafasi mwanangu, na kuna watu wanatisha wakitaja nafasi zao.
People have their positions. And there are people who are really amazing in their positions.
Mmewasikia au mjawahi kuwasikia watu wa Bwana?
Have you had people with great big positions?
Wana nafasi, lakini kwako wewe issue sio nafasi.
They have positions. But for you, the issue is not the position.
Ndio maana usiinue nafasi yako,
That's why don't lift up the position.
timiza kusudi lako.
Fulfill the purpose of God for you.
Kwa nini uko hapo?
Why are you there?
Yaani inatakiwa hivi,
What is important is
siku unaondoka hapo
when you leave that place,
kuwe na pengo ambalo na wao watalihisi kwamba kuna pengo hapa,
let there be a gap which will be felt.
kwa sababu haukuwa pale kwa sababu ya nafasi.
Because you were not just occupying the position.
Ulikuwa pale kutimiza kusudi.
You were there to fulfill godly purpose.
Na waona wana Calvary wakitimiza makusudi yao.
I am seeing Calvary people fulfilling.
Nasema na waona wana Calvary wakitimiza makusudi yao.
I see you fulfilling godly purpose.
Wakiwa Kilombero, hawajali eneo, wanajali kusudi.
When you are at Kilombero, you don't mind the area. They mind the purpose.
Wakiwa mtaani, hawajali eneo, wanajali kusudi.
When they are in the street, they don't mind the position. They mind the purpose.
Wakiwa kwenye ofisi za NGO,
When they are in the NGO offices,
hawajali nafasi za mkurugenzi, wanajali kusudi.
they don't mind the directorship. They mind the purpose.
Na mimi nasema tukichukua kusudi, nataka kusema ufalme wa Mungu utainuliwa.
And I'm saying if you go with purpose, the side of God will be lifted up.
Mungu atatajwa hata kama hawataki,
God will be proclaimed even if people do not want.
kwa sababu tunamtumikia Mungu asiyefunikwa.
Because we serve a God who cannot be covered up.
Niwasikie watu wa imani wakipiga kelele wakisema haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kuna wengine Mko hapa mnalia kwa sababu ya hali mnazopitia.
Some of you are here, you are crying because you are passing through a situation.
Lakini natakwambia nyuma ya hiyo hali
But I want to tell you, behind that situation, there is a purpose.
kuna kusudi. Tafuta uso wa Mungu ili kujua kusudi.
Seek the face of God to know the purpose.
Tumemaliza ibada, wanandoa fulani wakaja kwangu.
We finished the service and a certain couple came to me
Wakaniambia, mchungaji, tuna jambo.
and they said, Pastor, we have something.
Umehubiri lakini sisi tuna jambo.
You have preached, but we have something.
Tuwekee mikono.
Put your hands on us.
Hii hali tunayopitia sasa,
The situation that we are passing through,
tunataka kusudi la Mungu lidhihirike.
we want the purpose of God to be witnessed.
Nataka watu wa imani wanaomwamini Bwana,
I want the people of faith who believe in God,
hata kwenye kibinyo, waseme nataka Mungu wangu adhihirike, Mungu wangu atukuzwe.
even in the position which is tight, I want my God to be seen, my God to be glorified.
Piga kelele, sema amina.
Amina.
Lakini pia
Also,
kila mahali anapokuweka Mungu,
wherever God puts you,
anakuweka kama fursa ya kutumika.
He puts you there as an opportunity for you to serve.
Mungu anakuweka wewe kama mtoto balozi wake.
He puts you there as his child, as an ambassador.
Ninaongea na watu mchana wa leo.
Am I speaking to you?
Mungu anakuweka wewe pale kama mwanae.
You are placed there like a child of God.
Wengine wanaweza kukuona tu mtu fulani umetokea kule Manyema.
Some people might see you as a normal person.
Huyu jamaa tukatokea Karagwe huyu.
This person just comes from Karagwe.
Lakini wewe unajua wewe ni balozi wa ufalme usiotikiswa.
But you know you are an ambassador of the unshakable kingdom.
Uko pale kama mtumishi wa Bwana.
You are there like the servant of God.
Wewe hujaona watoto wa Mungu wakikaa tu vizuri na Bwana
Haven't you seen children of God? When they live well with God,
wanaitwa watumishi? Wewe hujaona?
they are just called servants of God.
Muulize jirani yako, wewe unaitwaga nani kule?
Well, how do people call you in the street?
Unaitwa tu mtumishi mwanangu,
You are just called a servant of God.
kwa sababu kuna zaidi ya unavyoonekana.
Because there is more than what you appear.
Wewe ni balozi, wewe ni mtoto wa Bwana, unamwakilisha Mungu asiyeonekana kwa macho.
You are an ambassador. You are a child of God. You represent God who is not seen by visible eyes.
Uko pale kama mtumishi wa Bwana.
You are there as a servant of God.
Wewe ni sauti ya Mungu kuwatetea wanyonge.
You are the voice of God to speak for the low people.
Wewe ni mikono ya Mungu kuwainua walioshuka chini.
You are the hands of God to lift those who are down.
Wewe ni miguu ya Mungu kupeleka habari njema za ufalme.
You are the feet of God to spread the good news of God.
Wewe ni mwakilishi wa Bwana,
You are the representative of God.
unamwakilisha Mungu asiyeonekana.
You represent God. Hallelujah.
Utafanya kama Mungu angefanya akiwa hapa duniani.
You will do as God would have done if he was here.
Piga kelele, sema haleluya.
Hallelujah.
Usikubali watu, mazingira, vitu vikupunguzie kasi.
Do not allow people, things, or anything to reduce your speed.
Wengine wametumwa makusudi kali
Some people have been sent purposely
ili wapunguze kasi yako
so that they may reduce your speed of serving God, of doing the work of God, of overlooking at your department.
ya kumtumikia Bwana, ya kuifanya kazi ya Bwana, ya kusimamia idara yako. Usiangalie mambo yanayofanywa na watu.
Do not look at the things people do.
Oh, yule mtoto wa mama Mshunami, yule mtoto wa yule mama alipofariki,
The son of the Shunammite woman, when he died, the woman said,
akasema, huyu mtumishi wa Mungu aliyeniombea nikapata mtoto,
the man of God who prayed for me to get a baby, I will follow up him.
nitamwendea huyo huyo na nataka huyu mtoto awe hai katika jina la Bwana.
And I want this boy to raise up.
Akamchukua mjakazi wake, wakachukua punda, akampa mjakazi maelezo mapema,
And he took a servant, and they took a donkey, and he gave him instructions.
akamwambia, dogo, na kuomba usinipunguzie kasi.
He said, don't slow my speed.
Tukiwa tunaenda, hapumziki mtu hapa, halali mtu hapa, hangojei mtu njiani hapa, hapumziki mtu hapa, hasubiri mtu hapa,
As we go, nobody to stop anywhere, nobody to sleep, nobody to wait. No resting, no waiting,
Nimfikie mtumishi wa Bwana, mpaka nimfikie mtumishi wa Bwana.
Until I reach the man of God. Until I reach the man of God.
Ninaamini mtoto wangu si wa kufa, ni wa kuishi.
I believe my son will live.
Wanaomwamini Bwana kwa muujiza wapige kelele, waseme haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God.
Tunakataa shetani kujisifu.
We refuse the devil to boast against us.
Atokee aseme nilifanikiwa kumnyamazisha,
The devil cannot go out and boast that he quiet.
aseme nilifanikiwa kumzuia.
I was able to silence her.
Nasema wewe huzuiliki.
I want to tell you, you are unstoppable.
Sijui kama naongea na watu hapa, nasema wewe huzuiliki.
You are unstoppable. You are unstoppable.
Huzuiliki.
You are unstoppable. You are unstoppable.
Huzuiliki.
You are unstoppable.
Huzuiliki.
You are unstoppable.
Huzuiliki. Bwana yuko na wewe.
The Lord is with you.
Nguvu za Bwana zinatembea na wewe.
The power of God is with you.
Uweza wa Bwana uko nawe.
The power of God is with you.
Mungu atakusaidia asubuhi.
God will help you.
Mungu atakusaidia jioni.
God will help you.
Mungu atakusaidia usiku.
God will help you. Hallelujah, hallelujah. Glory.
Umewekwa kutimiza kusudi.
You are put to fulfill your purpose.
Wewe ni mtumishi wa Bwana.
You are a servant of God.
Huna cheo cha mchungaji, lakini wewe ni mtumishi wa Bwana.
You don't have the position of a pastor, but you are a servant of God.
Huna cheo cha nabii, lakini wewe ni mtumishi wa Bwana.
You are not called a prophet, but you are a servant of God.
Hata wakikataa kwamba hakuna wazee 25, wewe ni wa 25.
Even if they refuse that they are not 25, you are the 51.
Wewe ni mtumishi wa Bwana.
You are a servant of God.
Kwa nini?
Oh, hallelujah.
Niko kutimiza kusudi.
You are there to fulfill the purpose of God. Glory to God. Glory to God.
Wakati kama huu,
For such a time as this.
wakati kama huu.
For such a time as this.
Nasema na vijana wengi waliojaa hapa,
I'm speaking to young people here.
nawaambia katika jina la Bwana,
I'm saying you in the name of the Lord.
hatuna nguvu ili tujirushe tu.
We are not powerful that we may just dance.
Sikatai kujirusha, lakini hiyo sio sababu ya kutosha mwanangu kwamba niko mpaka sasa hivi.
I don't oppose that. That is not the reason only.
Kuna sababu bora zaidi.
There is more. There is more.
Mimi ni mtumishi wa Bwana.
You are a servant of God.
Mimi ni mtumishi wa Bwana.
You are a servant of God.
Mimi ni mtumishi wa Bwana.
I am a servant of God.
Ndiyo sijakamilika.
Yes, I'm not perfect.
Ndiyo sijakamilika.
Yes, I'm not perfect.
Lakini mimi ni mtumishi wa Bwana.
But I'm a servant of God.
Mimi ni mtumishi wa Bwana.
You are a servant of God.
Sijapata yote,
I have not gotten all.
lakini mimi ni mtumishi wa Bwana.
But I'm a servant of God.
Sijafika ninakotaka,
I've not got everything.
lakini mimi ni mtumishi wa Bwana.
But I'm a servant of God.
Wanaonielewa wamshangilie Mwokozi, wampe utukufu Mwokozi, wamshangilie Mwokozi.
Those who understand me, clap. Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise God.
Glory, glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. God has allowed that position.
Bwana ameruhusu hiyo nafasi.
God has placed you in that particular place,
Bwana amekuweka mahali hapo maalumu,
not just to enjoy life,
sio ili ustarehe na kufurahia maisha tu,
but to serve Him.
lakini umtumikie, umtumikie mfalme wa wafalme.
To serve Him, King of Kings. Naomba uketi nimalizie pointi moja.
You may be seated as I conclude.
Wakati kama huu
For such a time as this,
ni wakati wako wa kuweka imani yako kazini.
it is your time to put your faith at work.
Ni wakati wako wa kuweka imani yako kazini.
It is your time to put your faith at work.
Na mimi nakutia moyo, ukitoka hapa
And I encourage you, when you leave this place,
nenda kafanye kitendo cha imani.
go and do something out of faith.
Unajua Mungu atafanya jambo ukichukua hatua.
You know, God will act as you take a step.
Aliwaambia wana wa Israeli,
He told the Israelites,
makuhani na sanduku la agano vitangulie,
let the priest go forward,
na wakigusa wakikanyaga maji
and when their feet touches the water, then the waters will split.
ndio bahari itapasuka. Mungu hakupasua bahari kwanza mwanangu.
God did not split the waters first.
Jamaa walikanyaga kwanza.
They had to To touch the water first.
Nenda kakanyage maji.
Go and step on your water.
Nasema nenda kakanyage maji.
Go and step on your water.
Nenda kakanyage maji.
Go and step on your water.
Nazungumza na mtu, nenda kakanyage maji.
Go and step on your water.
Nenda kakanyage maji.
Go and step on your water.
Kwa sababu sawa sawa na Agano Jipya,
Because according to the new covenant,
usimtafute kuhani Pastor Philip.
you don't have to look for the priest, Pastor Philip.
Ndiyo, yeye ana ofisi,
Yes, he has the office,
lakini wewe una utendaji.
but you have the action.
Sisi ni ukuhani wa kifalme.
We are a royal priesthood.
Wewe unaweza kuamrisha mambo.
You can command things.
Ukifunga mbinguni na duniani imefungwa.
You can close in heaven and on earth.
Ukiachilia hapa na mbinguni imeachilia.
When you release here, it is released up there.
Nenda kaweke imani yako kazini.
Go and put your faith at work.
Fanya kitu.
Do something.
Fanya kitu.
Do something.
Usiogope na kuambia nenda kafanye kitu.
Do not be afraid. Go and do something.
Si hata Waswahili wanatuambia
And people say,
mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Sisi hatutembei bure kwanza.
like that.
Nikitembea ninatamka, ninaamrisha mambo.
When I walk, I don't walk in vain. I speak.
Go do something.
Nenda kafanye kitu.
Kile kitu ambacho hujazoea.
That thing which you are not used to.
Unataka kuanza biashara, usisubiri mtaji fulani hivi kama umetoka mbinguni.
You want to start a business?
Mungu ashushagi.
Don't wait for a miracle of money.
Aliye mwaminifu katika madogo atawekwa juu ya mengi.
If you are faithful in small things, God will trust you with bigger things.
Ni fursa iliyofunguliwa
It's an opportunity that is opened.
kwa imani yako kudhihirisha kazi njema.
By your faith, reveal the good work.
Ifanyishe kazi kwa juhudi zote,
Do diligently. Put your faith at work diligently.
na kwa msaada wa Roho Mtakatifu matokeo yatakuwa makubwa.
And by the help of the Holy Spirit, the outcome will be great.
Nauliza tena, ni nani ajuae?
I want to ask again. Who knows?
Nani ajuae?
Who knows?
Nani ajuae?
Who knows?
Nani ajuae?
Who knows?
Huyo mtoto uliyemzaa
That child that you have gotten,
ndo atakuwa ukombozi wa mji wa Arusha na taifa la Tanzania.
that will deliver Arusha and then who knows?
Elewa wakati na utumike kwa uaminifu katika wakati.
Understand time. Understand time and work diligently with the time.
Mungu apewe sifa katika wakati.
Let God be praised in your time.
Adui aaibike katika wakati.
Let the enemy be ashamed in your time.
Na heshima ya Mungu wetu ionekane katika wakati.
Let the honor of God be seen in your time.
Unakubali Mungu anaweza?
Do you agree that God is able?
Unakubali anaweza?
Do you agree and accept that He's able?
Simama tuombe pamoja.
May we stand that you may pray.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Hallelujah. Praise to God.
Hallelujah, hallelujah.
Glory.
Na waona watu wanaoelewa wakati kama huu.
I see people who understand their times.
Kuna watu watatoka hapa,
I know there are people who will go out of this place
historia zao zitakuwa tofauti.
and the history shall be changed completely.
Kuna watu watafanya vitu,
There are people who will do things
watu watawauliza, wewe una akili nzuri?
and people will ask you, are you out of your mind?
Waambie ndiyo, akili zangu zimechukuliwa na Mungu, sasa nina akili za Kristo.
You will tell them, my mind was taken, I have the mind of Christ.
Kwa sababu kwa akili hizi kuna mambo hatufanyi.
For with our normal mind, there are things we can't do.
But if we have the mind of Christ,
Lakini tukiwa na nia ya Kristo,
we can do things that nobody can dare do.
tunaweza kufanya mambo ambayo hakuna mtu atathubutu kufanya,
Because we will be led by the power of the Holy Spirit.
kwa kuwa tunaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
And that is when we have world shakers
Na ndio maana tutapata watu wanaotikisa ulimwengu na watu wanaogeuza na kubadilisha ulimwengu.
and world changers. Why? Why?
Kwa nini?
They were able to allow God to use them in a different way.
Walimruhusu Mungu awatumie kwa namna tofauti tofauti.
Please close your eyes.
Hebu funga macho yako.
Hebu funga macho yako na kwa dakika chache tutafakari.
Just close your eyes and for a few minutes we will meditate.
Mimi naamini umekuwepo kwenye ibada hii kwa wakati kama huu.
I believe you are part of this service for such a time as this.
Na Mungu ambaye amekuweka mahali hapa katika ibada hii ana mpango mkamilifu na maisha yako.
And the God who has put you in this service has a perfect plan for your life.
Inawezekana wewe tu hujaelewa. Inawezekana labda bado hujaelewa.
Maybe you have not yet understood.
Lakini nataka kuambia Mungu anayapenda maisha yako sana kuliko unavyowaza.
But I want to tell you, God loves your life so much.
Na kabla hatujamalizia ibada hii,
And before we conclude this service,
ningependa kuomba na mtu mmoja
I would like to pray with one person who is saying,
ambaye anasema, mchungaji, mimi ninajua kuna jambo la wakati huu na maisha yangu.
Pastor, I know there is something for my life with this time.
Nimekuwa siendi vizuri katika maisha yangu na Bwana.
I've been not walking well with the Lord in my life.
Na mwingine anasema, nilikuwa sijaifahamu hii neema ya wokovu sawa sawa.
And someone is saying, I had not understood the grace of salvation properly.
Lakini katika wakati kama huu,
But in such a time as this,
nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo.
I want to give my life to Jesus Christ,
Anisaidie vizuri,
that he may help me,
nisitembee kwa kupapasa papasa,
that I will not walk blindly,
lakini nitembee kwa kutimiza kusudi.
but I will walk fulfilling his purpose.
Kama huyo mtu ni wewe,
If you are that person,
nitafurahi sana kuomba na wewe.
I will be happy to pray with you.
Na timu ya wachungaji wetu na viongozi wa kanisa watapenda kuomba na wewe.
And the team of our pastors and leaders would love.